Huko. Wangapi wanasema watamtoa huko? Basi wacha nionyeshe ndugu Justin Muturi, party leader, Democratic Party of Kenya, alikuwa speaker wa bunge, alikuwa waziri, alikuwa mshauri mkuu, mkuu wa sheria Kenya. Justin Muturi. Thank you.
Mutomo oye! Mukiata. Mukie kuwa na musumbe. Paoni bote. Kwa hivyo ndio tuingie hapo, si lazima mtu anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto aende nyumbani. Na kwenda nyumbani lazima uwe na kadi. Je, muko kadi? Muko kadi? Mumesikia hapa sababu zimetolewa nyingi. Kasongo amesema watu iko kitu inaitwa SHA. Mumeisikia? Ati hospitali inafanya kazi hapa? Walimu wanalia. Viongozi wao waliitwa na Kasongo pale Ikulu, wakaenda wakapewa hela kila moja 10,000 10,000. Wakakubali wakaweka sahihi. Sasa walimu wanalia. Sasa Kasongo leo anaambia walimu ati ngojea nipatie wiki mbili nitatatua shida zenu. Mimi nataka kuambia walimu wa Kenya, straight here from Mutomo, you are on your own. If you want to enforce your right, you must give notice to go on strike. That is the language that William Ruto understands. Tunasikia walimu wetu, kwa sababu lazima tu report ya Auditor General, and I want this to be known for avoidance of doubt. Report ya mwaka wa 2024, 2023, 2024, 2024, 2025 ya Auditor General inaonyesha kwamba chama cha UDA hakijalipa housing levy kwa wafanyikazi wake, hawakatwi, wakikatwa inabaki kule. Hawalipi SHA hii yenye Ruto ana shida akiimbia Wakenya wengine waingie waandikwe, hawalipi. Na hiyo ni chama ya Ruto, UDA. Hailipi NSSF. Na Wakenya wengine wote wanakatwa, hizo zinalipwa. Tunataka kuonya Secretary General wa UDA Hassan Omar, he should be in court now to answer for those. Those are criminal charges. Failing to remit deductions for employees to the relevant statutory bodies ni makosa, ni kinyume cha sheria. Tunataka kusema Hassan Omar, you are on your way. You are on your way to jail. Kwa sababu una pesa inakatwa wafanyikazi wa chama, lakini ulipi kule. Kwa hivyo hawa wafanyikazi wakikuwa wagonjwa, wakienda hospitali watalipwa na nani? SHA ni bure si bure? SHA ni bure si bure? Na ndio tuweze kutoa hii ghasia yote, kwa sababu wakati kiongozi huyu Stephen Kalonzo Musyoka walikuwa wakiongoza na Kibaki, watu walikuwa wanatibiwa kwa NHIF. Uhuru akaingia, ikasindishwa, ikawekwa Kasongo mas ayuna mwene kwa tumwe kwa i tiba bane botwe bane botwe kambanie bane botwe wewe. Harambee!
One time.
Harambee! Anakwa noboni niwo.
Thank you.
Asante.
Sasa kabla ya kumuita Mheshimiwa Eugene Wamalwa, ni habari ni wazi, andu ma mutha methia wa thinani kile vinda. Niwo kana tiwo? Badala ya kupeleka magun, huyu waziri.